Yes, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba Benjamin Netanyahu amesema kwamba Israeli ilipiga Irani na Khamenei ameapa kujibu. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba mashambulizi ya angani ya Israeli yaliharibu mifumo ya ulinzi ya Irani pamoja na viwanda vya kutengenezea makombora. Netanyahu amesema katika hotuba kuwa mashambulizi hayo yalifanywa kote nchini Irani na yalitimiza malengo yao yote. Mkuu wa jeshi la Israeli Luteni Kanali Herzi amesema kwamba mashambulizi dhidi ya Irani yalionyesha majibu ambayo Israeli inaweza kuyatoa dhidi ya maadui wake. Pia kiongozi wa juu kabisa wa Irani Ayatollah Ali Khamenei amesema nchi yake inatafakari jibu la mashambulizi hayo. Khamenei amesema mashambulizi hayo ambayo yaliwaua wanajeshi wake wanne na kusababisha uharibifu halipaswi kupuuzwa au kutiwa chumvi. Anasema naye rais wa Irani Masoud Pezeshkian amesema Irani haitaki vita, lakini itatoa kile ambacho inachokiita ni jibu mwafaka. Shambulio hilo la Israeli dhidi ya Irani liliharibu vituo viwili vya kijeshi kusini mashariki mwa mji mkuu wa Irani, kulingana na picha za satellite zilizoonyeshwa siku ya Jumapili na shirika la habari la Express. Katika siku za nyuma, wataalamu walihusisha eneo moja na mpango wa silaha wa nyuklia wa Teherani pamoja na jingine na mpango wake wa makombora masafa marefu. Baadhi ya majengo ambayo yameharibiwa yako katika kambi ya kijeshi kabisa ya Parchin nchini Irani, ambako shirika la kimataifa la nishati la atomiki lilishuku Irani katika siku za nyuma ikifanya majaribio ya milipuko mikubwa ambayo inaweza kusababisha utengenezaji wa silaha za nyuklia. Irani kwa muda mrefu imekuwa ikisisitiza kuwa mpango wake wa nyuklia ni kwa malengo ya amani, ingawa shirika la IAEA, mashirika ya upelelezi ya magharibi pamoja na mengine yalisema kwamba Teherani ilikuwa na programu ya silaha iliyo hai hadi mwaka wa 2003. Uharibifu mwingine unaweza kuonekana katika kambi ya karibu ya kijeshi ya Khojir, ambao wachambuzi wanaamini kwamba inaficha mifumo ya handaki la chini la ardhi pamoja na maeneo ya uzalishaji wa makombora. Na wakati huo huo, Misri imependekeza mpango wa kusitishwa vita katika ukanda wa Gaza kati ya jeshi la Israeli pamoja na kundi la Hamasi ili kujaribu kupata mkataba wa kudumu baada ya mapigano ya zaidi ya mwaka mmoja sasa. Rais wa Misri Abdel Fattah amesema mapendekezo hayo yatawezesha kuachiliwa huru kwa mateka wanne wa Israeli ambao wanashikiliwa Gaza, lakini pia kuachiliwa huru kwa wafungwa wa Kipalestina ambao wanazuiliwa katika magereza ya Israeli. Aidha, kiongozi huyo wa Misri ameongeza kuwa baada ya siku hizi mbili kutakuwa na mazungumzo ya siku 10 kupata mkataba wa kusitisha vita. Wanasema hata hivyo, Rais Al-Sisi hajaelezea iwapo mapendekezo hayo yamewasilishwa kwa Israeli pamoja na Hamasi na yamekubaliwa, wakati huu mazungumzo yakirejea katika mji wa Doha nchini Katari kati ya wawakilishi katika pande hizo mbili. Wakati hayo yakijiri, wanajeshi wa Israeli wameendeleza kutekeleza mashambulio katika ukanda wa Gaza ambapo watu 53 wameuawa na wengine wakipoteza maisha nchini Lebanoni. Pia wakati hayo ikiwa inaendelea, tunaambiwa kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linajadili mashambulizi ya Israeli ambayo yaliipiga Irani. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litafanya kikao siku ya leo Jumatatu kujadili shambulio la Israeli dhidi ya Irani na kuungwa mkono na Algeria, China pamoja na Urusi, kwa mujibu wa Uswizi ambayo inashikilia kiti cha urais katika Baraza la Umoja wa Mataifa. Vitendo vya utawala wa Israeli vinatishia sana amani na usalama wa kimataifa pamoja na kuvuruga zaidi maeneo ambayo tayari ni tete. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas alisema katika barua yake katika Baraza la Usalama siku ya Jumamosi, Jamhuri ya Kiislamu ya Irani kwa kuzingatia kanuni pamoja na mkataba wa Umoja wa Mataifa pamoja na nchi na chini ya sheria za kimataifa inahifadhi haki yake ya asili Ya kujibu mashambulizi hayo ya kikamilifu kabisa kisheria na kwa wakati ufaao, aliongeza waziri huyo. Jeshi la Israeli lenyewe limesema kwamba makumi ya ndege za kivita zimekamilisha mawimbi matatu ya mashambulizi katika vituo vya kutengeneza makombora pamoja na maeneo mengine karibu na Teherani pamoja na magharibi mwa Irani kabla ya alfajiri ya Jumamosi. Balozi wa Israeli katika Umoja wa Mataifa Danny Danon alikataa malalamiko ya Irani ya Umoja wa Mataifa akisema katika taarifa yake siku ya jana Jumapili kwamba Teherani inajaribu kusonga mbele dhidi yetu katika uwanja wa kidiplomasia kwa madai ya kipuuzi kwamba Israeli imekiuka sheria za kimataifa. Kama tulivyosisitiza mara kwa mara, tuna haki na wajibu kabisa wa kujilinda na tutatumia njia zote tulizokuwa nazo kuwalinda raia wa Israeli. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio alitoa wito katika pande zote kusitisha hatua zote za kijeshi ikiwa ni pamoja na Gaza na Lebanoni kufanya kila liwezekanalo kuzuia vita kamili katika ukanda huo na kurejea katika mkondo wa kidiplomasia, msemaji wake alisema. Pia mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba rais wa zamani wa Bolivia amesema gari lake lilipigwa risasi katika jaribio la mauaji. Evo Morales, rais wa zamani wa Bolivia, amesema siku ya jana Jumapili gari lake alilokuwa akisafiria lilipigwa risasi katika kile anachokisema ni jambo au ni jaribio la kumuua. Video ambayo imechapishwa katika mitandao ya kijamii imeonyesha takribani matundu mawili ya risasi katika kioo cha mbele cha gari katika siti ya mbele ambayo rais huyo mstaafu alikuwa ameketi. Katika taarifa yake, chama cha Morales cha Movement for Socialism MAS kilisema kwamba wanaume ambao walivalia nguo nyeusi walifyatua risasi gari hilo lilipopita kando ya kambi ya kijeshi. Chama hicho kilisema kwamba kimetaka serikali ya Rais Luiza kuwajibika, lakini rais huyo amelaani vurugu katika siasa na kuahidi kufanya uchunguzi mkubwa. Wote wawili ni wa chama tawala cha MAS, lakini wametofautiana na mahusiano yao yamekuwa ni mabaya zaidi tangu wote wawili walipotangaza nia yao ya kuwa wagombea wa chama cha MAS katika uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2025. Morales alidai shambulio hilo lilikuwa ni operation ya pamoja kati ya jeshi pamoja na polisi. Ameongeza kuwa risasi ilimkosa kwa sentimita na kwamba dereva wa gari hilo alijeruhiwa vibaya. Pia pale nchini Marekani tunaambiwa Republican Trump amefanya mkutano wa kampeni mjini New York kwa kumshambulia mpinzani wake Mdemokrat Kamala Harris. Amesema kwamba Wamarekani wanapaswa kufanya uamuzi wa busara siku ya uchaguzi. Aliendelea kulaumu uhamiaji haramu kwa kusababisha ghasia pamoja na magenge nchini Marekani, akiahidi kuwa atazuia kile ambacho anakiita ni uvamizi pamoja na uhalifu ambao unaingia nchini humo iwapo atashinda uchaguzi wa Novemba 5. Aidha, ametoa adhabu ya kifo kwa mhamiaji yeyote yule ambaye anamuua raia wa Marekani au afisa wa polisi. Naye Kamala Harris mwenye umri wa miaka 60 alikuwa na siku yenye shughuli nyingi za kampeni katika jimbo la Pennsylvania ambalo ni muhimu kwa matokeo ya uchaguzi huo. Ziara ya jana Jumapili ilikuwa ni safari ya 14 ya makamu huyo wa rais katika jimbo hilo la Pennsylvania tangu alipopata tiketi ya kugombea urais baada ya Rais Joe Biden kujiondoa mwezi Julai. Aliwataka Wamarekani kufanya uamuzi ambao hautawafanya wajutie chochote baada ya siku ya uchaguzi.